Hakika katika maisha usikate tamaa. Unaweza usifanikiwe kimaisha ujanani lakini ukatoboa uzeeni, na unaweza kutoboa maisha ujanani lakini ukafulia uzeeni. Ninayokuletea simulizi yake ndogo ya maisha sio muhitimu wa masters wala daktari wala mwanasiasa mashuhuri, bali ni mzee mwenye elimu ya darasa la 3B huko nchini Uganda. Naye si mwingine bali ni yule mtoa matangazo maarufu nchini Uganda, lakini sasa amepata umaarufu zaidi ndani na nje ya Afrika na kuzidi kujipatia mamilioni ya fedha. Naye anaitwa Godfrey Jemba Mate, ni mzee mwenye umri wa miaka 69 hivi sasa. Jemba Mate mkusanya ushuru katika soko dogo kijijini kwao Mbulakati, wilaya ya Kayunga nchini Uganda. Alisema amejikuta akianza shughuli hii ya kutangaza katika misiba mbalimbali baada ya kuhudhuria msiba wa mwanakijiji mwenzake, na hakuwa na mtu yeyote aliyekuwa tayari kutoa matangazo kwenye msiba ule, na yeye akaamua kujitolea na watu wakampongeza sana mara baada ya kufanya kazi vizuri na kwa umaridadi mkubwa. Mzee Godfrey Jemba Mate ambaye ana umri wa miaka 69 alianza kuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii licha ya yeye kutomiliki simu ya aina yoyote ile, mara baada ya picha yake aliyoshikilia karatasi nyingi na kipaza sauti kuweza kusambaa vilivyo katika mitandao ya kijamii. Mzee Godfrey Jemba Mate ambaye ana umri wa miaka 69 alianza kuwa maarufu zaidi kwenye mitandao ya kijamii licha ya yeye kutomiliki simu ya aina yoyote ile, mara baada ya picha yake aliyoshikilia karatasi nyingi pamoja na kipaza sauti katika tukio la mazishi huko kijijini. Waombolezaji wamekuwa wakifurahishwa sana na maneno yake ya kutia moyo na ucheshi msibani, hivyo akaanza kupokea mialiko kwenye misiba tofauti tofauti katika mkoa huo ili tu kusoma matangazo. Kutokana na kuwa mzee Jemba Mate hamiliki simu, hivyo watu humtafuta kupitia simu ya mke wake au simu ya diwani wa eneo hilo pindi mke wake anapokuwa hapatikani. Licha ya mzee huyo kuipenda kazi yake vilivyo, anasema hakuna kiasi cha pesa ambacho yeye hutoza kwa ajili ya kusoma matangazo msibani, maana yeye hufanya hivyo kwa kujitolea tu. Hivyo waombolezaji huamua wampe maji kwa kazi anayofanya. Mzee Jemba Mate akisema maji anamaanisha kwamba pesa za Uganda kati ya shilingi 10,000 hadi milioni 1. Anasema endapo mtu akiongea kwa muda mrefu koo hukauka, hivyo lazima apate maji. Kulingana na jinsi anavyofanya ni lazima apate maji. Tangu apate umaarufu kwenye mitandao ya kijamii, anasema amelazimika kuzoeana na watu asiowajua, mashabiki, wateja watarajiwa na wanahabari wakimtembelea bila kutarajia ili tu kumuona na kuzungumza naye. Mzee Jemba Mate pia ameweza kushirikishwa katika ngoma inaitwa Tusimbude ambaye ameimba na msanii Gravity Omutujju kutoka nchini Uganda. Ngoma hiyo ambayo imetazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube imeweza kumletea fedha za Uganda takriban shilingi milioni 1 na zaidi mzee Jemba Mate. Kwa makala mbalimbali pamoja na simulizi, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Mimi naitwa Dennis Nono.